Spika, mimi niseme Wizara ya Maji sasa hivi ina raha sana. Mheshimiwa Rais tumpongeze sana. Wizara ya Maji leo hii ametuletea katibu mkuu mwanamama mwepesi, mwelewa, Hajati mtarajiwa. Ametuletea naibu katibu mkuu mwanamama mwepesi, mchungaji. Lakini pale mbele kuna waziri, sijui huyu ni shehe. Mheshimiwa Spika, mimi nipongeze serikali kwa kutuletea mradi mkubwa wa Molong'anya, mradi ambao leo hii sisi wakazi wa Tomondo tumesahau kabisa shida ya maji. Wakazi wa Mikese tunakwenda kusahau shida ya maji. Na pia vile vile nipongeze wizara kwa kutuletea mradi kwenye kata yetu ya Mkambarani wa bilioni 4. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nikuombe kwenye hili hapa. Leo hii sisi wakazi wa Tegetero ambao ndio wenye ule mradi wa Molong'anya unatokea kwetu, Mheshimiwa Waziri ulikuja na ukatoa maagizo kwamba wakazi wa Tegetero tupate maji, mpaka leo hii imekuwa historia, hatuelewi. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba, mimi sitaki nikwambie twende wote Tegetero, kwa kufika ulishafika, naomba upeleke pesa wana Tegetero wapate maji. Kwa kupitia huu mradi wa Molong'anya leo hii Mikese ina maji, lakini kuna changamoto. Mheshimiwa Spika, nikuombe, Mheshimiwa Waziri nikuombe uzungumze vizuri na wataalamu wako. Kata ya Mikese ni kata yenye watu wengi sana. Kwa kwenye utaratibu wa kuyagawa haya maji yanayotoka Molong'anya, tuende tukaangalie jinsi ya wakazi wa Mikese wapate maji. Leo hii tuna changamoto ya mvua imekwenda kuharibu miundombinu kule juu kiasi ya kwamba mpaka sasa watu wa Mikese hawapati maji. Jiulize, wanakoga saa ngapi? Mheshimiwa Spika, niliongea hili kwa huzuni sana. Kwenye kata ya Mkambarani, hii kata umetuletea mradi wa maji wa bilioni 4, lakini kama umesimama. Hatuelewi shida ni mkandarasi, hatuelewi shida ni nyinyi hamjapeleka mchele pale. Mheshimiwa Spika, mchele ni pesa, hawajapeleka pesa pale. Sasa mimi niombe Mheshimiwa, hii miradi ambayo isiyoenda pesa, sisi tunakuwa tunapata changamoto. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye kata yetu ambayo kuna shida na ndio mlango wa maji kuelekea kwenye mkoa wa Dar es Salaam, kata na tarafa nzima ya Ngerengere. Nitoe mfano kwenye kata ya Tununguo, sisi tuna maji mengi kwenye kata ya Tununguo, lakini ninavyozungumza kwamba tuna maji mengi kwa sababu tuna mto Mvuha pale, tunafuga, tunaishia tu kuliwa na mamba, lakini wananchi wa kata ya Tununguo hawajawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru. Mheshimiwa Spika, tunasifia mradi wa Molong'anya umesaidia zaidi ya vijiji 24 upande wa tarafa ya Mkuyuni, lakini tarafa ya Mikese inapata mradi kidogo. Tarafa ya Mikese imepata huu mradi wa kata ya Mkambarani, sawa. Kata na tarafa nzima ya Ngerengere haina maji. Kwenye hili Mheshimiwa Waziri, nitakuomba jambo moja, nitakuomba mimi na wewe twende kwenye tarafa ya Ngerengere. Wana Ngerengere wana shida ya maji. Tukupongeze wewe na tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa ule mradi wa Kidunda. Leo hii Kidunda tuna uhakika kwamba wananchi wa Dar es Salaam watapata maji, lakini wale ndugu zetu wa DAWASA hawalipi madeni pale kwetu. Kwa tuna watu ambao tunawafugia maji alafu wanashindwa kutufikiria. Leo hii mimi nikikupeleka Ngerengere nikikukuchotea maji kwenye bomba, Mheshimiwa Waziri, huwezi kunywa wewe, na hauwezi kunywa kwa sababu ni maji ya chumvi isiyopita shingoni. Mheshimiwa Spika, mimi niombe kikubwa hawa watendaji wetu. Kwa mfano tuniseme kitu kidogo. Mtendaji wetu anayehusika na maji wa wilaya, mimi nilinunua Land Rover yangu mpya nikaipa Wizara ya Maji pale mkoani kwangu watembee. Gari imekufa, DM wangu hana gari, anaomba gari kwa mbunge ambaye sasa gari yangu iko juu ya mawe. Nikiitazama ile gari kama natazama sura ya Aweso. Nikuombe ndugu yangu, bro wangu, nakuheshimu sana, na unajua kwamba wanasema mwembe wa uani nyani ya tambi, kwako mimi sitambi sana. Nikwambie Aweso, wale watu wanataka kupewa pesa, wale watu wanataka kusaidiwa kwenye Utaratibu wa maji. La mwisho, lakini hili lina umuhimu sana ndugu yangu Aweso na wizara kwa ujumla. Nimeona bajeti yako tunasoma jana, watu wanataka kuomba eti pesa ipungue. Jamani, nyi wasomi mpaka mnatuangusha sasa hivi. Bila maji kuna nchi kweli? Watu tunapambana eti wasomi mmekaa mmepiga mahesabu huko, wizara ya maji ipunguziwe pesa kweli? Tunafika sisi? Dhamira ya Mheshimiwa Rais kumtua mama ndoo kichwani, dhamira ya Mheshimiwa Rais kutusaidia sisi watu wa chini huku. Kama leo hii mnakaa mnapiga mahesabu yenu eti wizara ya maji ipunguziwe pesa, jamani, Aweso amekuja hapa nywele mpaka hapa, leo hii anapata kiwalaza kwa sababu ya vitu kama hivi. Haiwezekani tukae chini, tukae wasomi mnakaa mnakutana kabisa eti mnawaza wizara ya maji ipunguziwe pesa. Hii ni dhalili kabisa. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana.